Ya Tanzania. Kwa majina ninaitwa Zainabu Hamasi, ni kaimu mkurugenzi wa tawi la Benki Kuu Mwanza. Tupo hapa katika maonyesho ya 7 ya kitaifa ya teknolojia ya madini kwa ajili ya kuelimisha wananchi wote kwa ujumla wao, wakiwemo wachimbaji pamoja na wafanyabiashara wa madini kuhusu kujua huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na Benki Kuu ya Tanzania ambayo wanaweza kuzitumia kama fursa kwa wao wakati wa kufanya biashara zao mbalimbali. Kwa kuanza, mgeni rasmi, hapa tunatoa elimu kuhusu ununuzi wa dhahabu. Kama utakumbuka kwamba Benki Kuu imeanza kununua dhahabu, lakini ilipoanza kununua dhahabu ikakuta kwamba bado hatujaandaa taratibu nzuri. Lakini hivi sasa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu 2024 Benki Kuu imeshatoa taratibu nzuri za ununuzi wa dhahabu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 tumeanza kununua dhahabu. Kwa hiyo tuko hapa kuwaelimisha wananchi kwamba taratibu gani waweze kuzifuata kwa ajili ya kununua dhahabu kutoka Benki Kuu. Sambamba na hilo pia kwenye ununuzi wa dhahabu, Benki Kuu inanunua dhahabu kwa punguzo kubwa ambayo kuna tozo mbalimbali ambazo zitakuwa zimepunguzwa hivyo. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi kwamba waje wauze dhahabu zao Benki Kuu. Pamoja na kuhusu ununuzi wa dhahabu, pia tunawaelimisha wananchi kuhusu uwekezaji katika dhamana za serikali, kwamba unakuta kuna watu wanakuwa na pesa zao nyingi lakini wanahangaika jinsi ya kuwekeza. Kwa hiyo hapa tunawaelimisha taratibu mbalimbali za kuweza kuwekeza kwenye dhamana za serikali. Pia Benki Kuu inasimamia watu wa huduma ndogo ndogo za fedha. Kwa hiyo hapa kwenye banda letu tunawaelimisha taratibu mbalimbali, kama mtu anataka kufanya hiyo biashara ya kutoa huduma mbalimbali za fedha, taratibu gani azifuate ili aweze kupata leseni. Lakini pia tunawaelimisha wananchi kwamba wanapotaka kukopa mikopo kwenye hizo watu wa huduma ndogo ndogo za fedha, waende sehemu zipi ambazo wanaweza kupata mikopo bila kuwa na changamoto. Pia tuna dawati la malalamiko ambayo tunatoa huduma ya kuwasaidia wananchi kwamba wanapokuwa huko wanapopata huduma za kifedha wakawa wanaona hawatendewi haki vizuri, kwa hiyo wanaweza kuleta malalamiko yao Benki Kuu wakaweza kuhudumiwa vizuri na kupata haki zao. Mheshimiwa, karibu sana. Kwa tunaomba usogee karibu kwenye tuna mtaalamu.
Naitwa Joshua Mganga. Kwa kifupi, utaratibu mpya wa kununua dhahabu kama walivyoelezewa kwenye sheria, tunanunua asilimia 20 ya dhahabu ambayo imetengwa kwa ajili ya kuuza nje. Kwa hiyo wale ambao wanauza wanakutana kwenye refinery, tunapima ile dhahabu na pia tunahakikisha kutoa malipo ndani ya masaa 24. Kwa tunawakaribisha Watanzania wote kwa ajili ya kuuzia dhahabu benki.